Sasa hiyo kazi ifanywe na mtu mmoja, tunataka tuifanye wote. Hatujacheza muda mrefu Benjamin Mkapa. Mara ya mwisho tumecheza pale ilikuwa lini eti? Mara ya mwisho Benjamin Mkapa Novemba 5. Mara ya mwisho Yanga amecheza Novemba Mkapa ilikuwa Novemba 5.
Kwenye ile goli 5.
Sio kama sikumbuki, nataka tushirikiane mimi na nyie kwenye kumbukumbu. Hatujacheza muda mrefu pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaporudi safari hii turudi kwa kishindo. Turudi kwa nguvu ya kuonyesha tuko tayari kushinda na kuelekea robo finali ya Champions League. Mtoko wetu Jumamosi ukoje? Mtoko wetu Jumamosi kwenye mechi dhidi ya Belouizdad. Hii ni siku maalum ambayo uongozi tulikaa chini na benchi la ufundi, tukakaa chini na wachezaji, tukazungumza nao, tukatazama kwa maslahi mapana umuhimu wa mchezo wenyewe, ukubwa wa mchezo wenyewe, nini tunaweza kufanya kutengeneza hamasa ya mashabiki, kutengeneza ari ya timu. Tukakubaliana kama taasisi Jumamosi ikawe Pacome Day. Na hii Pacome Day chini pale unaongeza kitaalam zaidi. Unaelewa? Yaani Pacome Day alafu chini unaandika pale kitaalam zaidi. Kwa hiyo kama utashuhudia magoli Jumamosi ni magoli ya kitaalam zaidi. Kama utashuhudia wanayanga wamekuja wamependeza, wamependeza kitaalam zaidi. Maana yake Jumamosi ni Pacome Day kitaalam zaidi. Sasa mtoko wetu upoje? Namba 1. Wanayanga ambao mko tayari kupiga bleach. Bismillahirrahmanirrahim. Tupige bleach. Mimi mwenyewe mwenyekiti wa wasemaji sijanyoa. Nilikuwa nasubiri nywele zikuekue. Katikati nitawaalika ndugu zangu waandishi wa habari, nitakwenda kupiga bleach kwenye moja ya saluni, mje. Nitapiga bleach yangu moja kali sana kuelekea kwenye Pacome Day. Mkurugenzi naye ananyoa kipara, anaziotesha ziongezeke ongezeke tupate bleach day. Mwenezi zipo? Na tayari zimeshaanza na mvi. Upakome humo humo. Kwa hiyo Jumamosi ni Pacome Day kitaalam zaidi. Mtoko namba 1 tupige bleach wanayanga. Ukiweza kupiga bleach piga bleach. Lakini kama wewe unataka kupiga bleach hapa, unataka kupiga bleach kwenye ndevu, ruksa. Kuna wengine bana wao raha yao ni kupiga bleach kwenye ndevu. Sasa hawa Waarabu wanatakiwa waje wakute ndevu zimeloa mafuta kidogo, zina rangi rangi. Ukizungumza nao unaona unazungumza nao na yes, hii kitaalamu zaidi. Ndevu imekolea rangi, piga rangi. Ndevu ikolee rangi. Mwambie nakwenda leo kwenye Pacome Day kitaalamu zaidi, ndevu imekolea rangi. Kwa hiyo kama wewe huwezi kupiga hapa, piga hapa. Unapokuta nywele piga bleach. Piga bleach upendeze. Namba 2, tukasema labda kuna mtu yeye hajisikii kupiga bleach kichwani au kwenye ndevu. Sasa kwa sababu tunataka tuende tukatengeneze mfanano wote, tuonyeshe kwamba tumekwenda kupendeza na rangi zetu. Sasa wewe unaruhusiwa kuchora kwenye mwili wako popote pale, shavuni, hapa kwenye paji la uso, mkononi, chora kwa rangi zako za Young Africa. Chora unachotaka kuchora. Ukitaka kuandika Pacome andika, ukitaka kuandika namba yake ya jezi andika, ukitaka kuandika jina la klabu yako andika. Kila mtu aje na rangi siku hiyo. Yaani tunakwenda kuwapaka paka hivi Waarabu. Unajua maana kupaka paka wenyewe? Tunakwenda kuwapaka hivi rangi ambazo hawatazielewa wale Waarabu. Rangi na wewe inaanzia hapa. Namba 2 inashuka hapa. 3 mtaendelea. 4 wewe paka rangi unayoona itakupendezesha. Na kina dada ambao huwa mnafuga kucha au mnaweka kucha, kucha pia zikae rangi vizuri. Yaani siku hiyo mtembee hivi. Umeelewa bwana? Weka kucha zako za kijani na njano, njoo Benjamin Mkapa ambie nimekuja Kipacome leo. Alafu unamwambia vipi kitaalam zaidi. Yaani anakuwa anaelewa kwamba leo tumekuja kwenye siku yetu. Hii ndiyo Young Africans Sports Club. Ndiyo club namba 1 kwa Wa furaha zaidi barani Afrika, na Jumamosi naamini utakuwa mtoko wetu wa furaha zaidi pale Benjamin Mkapa. Sasa basi, GSM ikasema hii siku isipite hivi hivi, tutatengeneza eneo maalum ambalo tutaliita fans zone pale nje kwa kuingilia. Mshabiki atakayependeza kitaalam zaidi, yani kitaalam zaidi, kama umepiga bleach ukafanya, tukakubaliana kwamba wewe ndio umependeza zaidi kwenye Pacome Day, GSM wako na zawadi maalum kwa ajili yako. Iko package maalum GSM wataitoa kwa shabiki atakayetokelezea zaidi kwenye Pacome Day. Sasa hiyo kazi nimeiacha kwenu ndugu zangu mashabiki wa Young Africans. Nimewaachia nyie kuja kuokota zawadi. Na GSM anaposema zawadi sio diary. Mwelewe, GSM anaposema anakwenda kutoa zawadi kwenye Pacome Day sio diary na peni. Ni zawadi kweli. Sasa shangaa umekuja pale utana na kafriji ka Haya. Sijasema ni friji ya Haya, lakini nimedokeza aina ya zawadi ambazo GSM anaweza akatoa. Kwa hiyo pia ni siku yetu ya kupendeza zaidi. Kwa wana Yanga ambao huwa mnakuja na kupendeza, ongezeni jitihada. Jumamosi pia ni siku ambayo unaweza kujishindia zawadi kutoka GSM kama utatokelezea zaidi Kipacome. Kwa hiyo Pacome Day kitaalam zaidi Jumamosi.